Mwingine wewe kuhangaika kwako, mtu wa Mungu, na nitakwambia ukweli nikiwa nakuangalia ndani ya jicho. Muda mwingine wewe kuhangaika kwako ni kwa sababu hutaki kukuwa mchungaji wa Yesu.
Amen.
Hautaki kumlisha mwingine wema wa Yesu.
Amen.
Hautaki kumlisha yule jirani yako wema wa Bwana.
Amen.
Wamsikia kabisa anavong'ang'ana ng'ang'ana pale. Ah, kuna mganga mmoja nilienda kwake nakwambia alinikoni kweli. Ah, kuna mwingine kwa huku Ganze nilienda pia akanikoni kweli kweli. Ah, mimi hata nimechoka sana na habari za waganga. Alafu wewe uko na habari za mganga wa waganga na umwambii. Ah, chikosa chumvi kwako. Kosa chumvi huko. Wewe unaona mwenzako anataka kupatiwa neno la faraja la kumtoa katika shimo, unaogopa utaitwa pasta? Eh? Unaogopa utaitwa mama mchungaji? Eh? Unamwonea Yesu haya?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kabisa jirani yako anateseka na kile kinachomtesa suluhisho ni neno la Bwana, na hilo neno unalibeba wewe, unaogopa kumpatia hilo neno. Ah, huu mwana umbu ng'atwa na umbu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo Bwana amekupatia nafasi ya kuchunga nafsi zake, usiogope, chunga nafsi zake. Ndio maana hata ukisoma kitabu cha Matendo pale 8 kuanzia 26 unaona kuna mtu anaitwa Filipo mtume, anatokewa na malaika, anaambiwa nenda ukamhubirie yule mtu Mwethiopia apokee injili ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua siri ya mimi kubarikiwa kiwango hiki ni gani? Unajua siri ya mimi kupewa amani Mombasa hii? Mombasa huku kuna mambo, ukija ukiwa bubu utatoka wazungumza. Haleluya.
Amen.
Mombasa ukija ukiwa bubu utatoka wazungumza. Lakini licha ya anga ngumu Mombasa hii, ni nini kinachonisimamisha na kunipa amani? Ni kwa sababu nililipokea neno na nikakubali hili neno niwe ninaligawanya kwa nafsi za watu wa Mungu. Iwe ni kwa mtandao, mtandao yangu yote ni habari za Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukikuja nyumbani ni habari za Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu ni habari za Yesu.
Amen.
Sasa Yesu atakuacha vipi wakati wewe umekubali kukua balozi wake, ambassador? Haleluya.
Amen.
Hebu fanyika kuwa balozi wa Yesu. Wacha kuogopa vile watu watasema fulani siku hizi anajisikia ameokoka. Nimeokoka kwa sababu Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anajisikia siku hizi anahubiri hubiri na hata kizungu akijui. Hubiri hivyo hivyo na hicho kizungu cha shilingi 8.
Amen.
Itakubali huko mbele mbele. Hata mimi muda mwingine nalemewa sana na kizungu. Ingia kwenye mtandao utaona kuna mahali utanipata niko and because Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima ujue kwamba watu waliomwona Yesu wa kwanza ni wachungaji.
Amen.
Kwa hivyo kubali kufanyika kuwa mchungaji wa Bwana, utamuona. Chunga kundi lake popote pale Bwana amekuweka, shibisha nafsi zake.
Amen.
Kuna watu wamepatiwa neno la hekima. Unajua kabisa kuteseka kwa huyu ni kwa sababu amekosa kufanya hili jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wengine wanateswa na magonjwa, lakini sio magonjwa. Akiwa mdogo alimwambia Bwana, nitakurukia rukia, nitakuimbia milele. Sasa hayo ndiyo mambo yanamtafuta. Sasa kama hujamhubiria mtu atajua vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine waliahidi kupeana masimiti kwa makanisa. Mtumishi wa Mungu, nitakupatia simiti 5, taleta mabati 10. Haleluya.
Haleluya.
Wewe unakuja unasahau, unafikiria ulimwambia yule mchungaji, ama mnakosana na yule mchungaji unakosa kutoa kwa sababu yule mchungaji amekusinya, amenikwaza, hata mimi natoka hiyo church. Imagine hata sadaka sitoi tena. Sawa, sadaka hautoi tena, lakini ulimwambia Mungu wa yule mchungaji, na Mungu lazima atafuatia agano lake. Hiyo figo ndio uitoe katika hiyo hali, fanya kile ulichomwahidi Mungu. Hizo zinaitwa nadhiri. Sasa kama haujahubiria mtu namna hiyo, utamfungua vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akapiga magoti, Bwana Yesu sitakuacha, niko na wewe milele yote, daima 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 dawamu. Akaweka mpaka full stop katika hayo maombi. Sasa hii amebarikiwa na Yesu, anatembea hivi, anaona watumishi wa Mungu hawana sense. We, anaona Biblia imekuwa kinyaa, kuishika na ishika hivi. Dada, rudi kwa Yesu. Hicho ndo kinachokutesa. Uliweka nadhiri kwa madhabahu. Brother, njoo kwa Yesu.
Huo ugonjwa ukuachilie. Njoo kwa Yesu, hicho kifungo kikuachilie. Muda mwingine sio pepo linalokutesa, ni yale maneno yako uliyoyaomba kwenye madhabahu. Ni zile nadhiri ulizoziweka kwenye madhabahu. Ni zile ahadi ulizomwambia Bwana alafu ukakosa kuzitimiza. Na yeye sio mwanadamu, hadanganyi. Lakini sisi, mimi na wewe, katika ubinadamu wetu tukasahau, tukajisahau. Hebu kumbuka na urudi kwa Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.